Sasa bana, Stephen Aziz Ki mwamba katimkia Wydad.
Baba kwanza pesa ilomwagwa pale umeiona kaka, punda bibi kaka. Pesa ilomwagwa pale. Kaka punda bibi kaka. Na unajua ili ndio maana sisi tunajitaga wenye kikosi bora. Unajua mpaka unajiita na kikosi bora. Kwanza unaangalia kabla ya msimu kuisha, tunaangalia ofa gani zinazokuja. Kama unavyoona msimu haujaisha tu mchezaji kashaondoka. Mambo haya zunguka kote mpaka kwa kina Fernandes. Ligi haijaisha mchezaji anaondoka, wewe ushaikuona wapi? Ni kwetu sisi tunazidi kuvunja historia kwamba ligi haijaisha, naona mchezaji tayari watu washachukua mpunga, mtu anaondoka. Kwa Aziz Ki kaenda kwenda kula bata Wydad Casablanca kaka. Na wale jamaa wanakwenda kushiriki michuano ya FIFA. Sijui nielewana sijui. So kombe la Afrika ujue, kombe la dunia la FIFA. Yule mwamba anaenda kukiputa kule. Huyo Master Aziz Ki aka Shemeji. Kwa hiyo sasa pale wachezaji sasa hivi ambao wapo sokoni wako wengi, ndio ujue kabisa tuna kikosi bora. Mzize kaka anataka kwenda kushirikiana na Mbappe, sijui nielewana sijui. Bwana, hebu niambie kwanza anakwenda kushirikiana mtu na Mbappe, anakwenda nchini Ufaransa. Sio tunabomoa kaka. Sisi tunazidi kuboresha. Yaani unajua sasa hivi soko huria sasa hivi la wachezaji. Mchezaji mtu akifika bei kwenye klabu ikifika bei, yani unajua kitu ambacho waga na kilaumu sana mimi. Mchezaji anaondoka kiolela olela kama alivyoondoka kama ule mzozo aliondokaga Morrison ile sio, kama alivyoondokaga Fei ile sio. Lakini mchezaji kama timu inamhitaji, alafu viongozi wa Yanga wamefikiana bei, mchezaji akaondoka kwa amani kama vile hata sio wenyewe waga tunamtakia kila laheri. Goma linaweza likabuma kule alafu karudi. Tunaona hata Fiston Kalala Mayele. So alisema mwamba kutetema akiondoka biashara ya Yanga pang imeshaisha. Alivyoondoka Yanga imeyumba. Tumane tuongee vitu vya ukweli na uwazi. Je, Yanga imeyumba na bado watu wameenda kula tano bila Mayele, sijui nielewana sijui. Kwa hiyo sisi anavyoondoka mtu, na ndio maana sasa hivi ukiangalia ile namba 10 hatuna shaka nayo kwa sababu kuna mtu anaopiga long ranges, unamjua anayepiga long ranges pale baada ya kuondoka. Sasa pale anakwenda kupata namba rasmi kumalizia hizi mechi tatu zilizobaki za kwenye ligi ziko mbili, alafu na FA moja finali. Unajua nani huyo? Mwamba Lusaka huyo. Kwa mwamba huyo. Ndio sasa asugui benchi tena kwa sababu yule mwenye namba 10 yake sikashaondoka. Sasa yule anakwenda kulikava. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye mtandao wa FA tunataka tumbakize. Unajua yule Feitoto kaka tunataka Azam wewe hujasikia, wewe hujatembelea kwenye page ya Feitoto. Kafuta page zote za Azam FC yake wafunga madisi zote sasa hivi anamezirudisha zile ile account ya Yanga ile kaka. Mtoto aliopotea narudi zizini kaka, huyu anakuja Feitoto. Na ndio maana sisi tunakwambia nani kampiga bao?
Nasikia wapiga bao bwana. Mnyama kaweka pesa ndefu.
Na ana hela kaka, ile timu kwanza wakitaka kumsajili mchezaji, akae babu, akae bibi, akae shangazi, akae mjomba, akae dada, kikata moja pesa itoke, wana hela kumsajili kaka. Wao hazi yao kuchukua wachezaji kwa njia ya vikoba kama yule nani alomkopa yule nani Mpanzu kaka. Sasa miaka miwili itoke wapi? Wewe unamfuata ame na ame akishakunywaga mkangafu lolote linamtoka tu kaka. Ame si ndio jana kawalubuni watu, anakuambia mechi Benjamin Mkapa mchasuko anaanza kulialia. Tena ilichowezekana bwana nani? Wao wacheza hao mashabiki hao wanazunguka nini? Takuwa wamkamate ame wampe vitasa, warudishe pesa. Yeye ndio aliwaaminisha kwamba mechi Benjamin Mkapa mwisho siku mechi imepelekwa kwa watu washakula za uso.
Lakini mbona mashabiki wao wana furaha tu, hawana wamekubali kwenda Simba Day.
Wana furaha wapi kaka, anajikaza watu. Kaka, nimekwambia sasa hiyo mechi ya Simba Day hiyo sasa kwa mfano sasa maana kwenye mechi hii ya mitoto ya Mudi dhidi ya Berkane kiingilio ilikuwa 7,000 mzunguko, si ndio hivyo? Kwenye hamasa hiyo hiyo tamasha lao hilo inakuwaga kiingilio shilingi ngapi? 5,000. 2,000 inaenda wapi? Tuulizane hapo. 2,000 inaenda wapi? Wewe uone kama kuna mtu kaingizwa cha kike hapo. Wale watoto washaingizwa cha kike mpaka sasa hivi wanajikaza tu kaka, shaumia ile kaka. Ile timu ipo kama kausha damu kaka. Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi kama wanajua kabisa msimu labda akiondoka nani alivyoondoka Aziz Ki biashara maisha, niwaambie msimu ujao bado ni mateso tena. Msimu ujao mechi zote akikamata si nafasi tatu tukakutana kwenye ngao ya jamii hiyo nao anakimbia, kukutana kwenye ligi kuu anakimbia, tukikutana na mzunguko wa pili kwenye ligi kuu anakimbia. Sasa wewe msimu ujao hapa nina Fei pale na Mpanzu, mtoto mmoja anatokaje kwanza kwa mfano? Wewe hujasikia Mpanzu kule washaondoka na kichwa chake kule. Sasa hivi watu tunabembea mbele, lete Mpanzu, Mpanzu huyu huyu anayemwimba watoto wa Mudi, mlete Mpanzu huyu, hatujamalizana. Oh, mlete Mpanzu, Mpanzu ndani ya nyumba kaka. Ile mali ya mtu kaka, washaondoka na kichwa chake kaka. Miaka miwili itoke wapi? Miaka miwili ya kwenda jela au timu ile haina hela. Ili uweze kumsajili mchezaji kama Mpanzu lazima una hela kama Yanga kaka. Hiyo ni hiyo, yani unaambiwa Unaambia usitamani mali ya mwenzio, yule Mpanzu watu. Kwa sababu watoto wa Mudi wana organize na Mpanzu, si na organize na wakala. Unaona utofauti huo sasa? Yaani Mpanzu mwenyewe yupo chini ya wakala. Alafu wewe mtoto wa Mudi unaenda kuongea na Mpanzu moja kwa moja. Na wakati watu wanaongea na ndio maana mtoto wa Mudi alivyoshindana na Mpanzu, akaamua kwenda kwa wakala. Kwenda kwa wakala akamwambia hii mali ya watu, tuliwaambia mchezaji mzuri mkalingalinga. Baba sasa nuka na kichwa cha mtu, ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi. Kama alijua imeisha, kaka haijaishi mpaka isha msimu ujao. Ugali wa moto, mboga ya moto, ndani ntiti nje ntiti kaka, kule fei huku Mpanzu kaka. Hatujamaliza. Nimekwambia hivi. Na tuliwaambia tunataka tuchukue makombe ya Golden Denifu mpaka Mama Samia toke madarakani. Sasa leo hiyo kaka. Leo hiyo. Na kati mama anaenda kuchukua mitano mingine tena, mwisho wa siku pa ukija kujumlisha na ile minne tunaobeba 9, tunaongeza mwingine 10. Mtoto Mudi tunabeba ubingwa mpaka akimbie nchi hii kaka.
Wanasema hii tunabeba kwenye michuano ya kimataifa, wakirudi Dar es Salaam kwenye ligi kuu wanasema wanabeba. Wanabeba kote.
Kaka, kwani Jumapili mbali jamani, sikushinda kesho tu. Na siku zote wahenga nakwambia usiku wa deni ukawii kucha kaka. Sisi wa Berkane tunajua kabisa. Unajua siku zote tunaambia duniani kote, jivunie kwanza ulichokuwa nacho. Vuna kwanza mazao, weka mfukoni. Labda siku mbili hizi, labda mtoto wa Mudi wamesajili wachezaji wengine. Kuna dirisha dogo limefunguliwa katikati ya hapa katika kuna dirisha dogo.
Anawaahua.
Hawa anayependa vipenati. Kule nchini Moroko kwetu kule niliangalia mle ndani sijamuona Mpanzu, alikuwa anazunguka na kaptua tu ndani mle. Huyo hawa sijamuona mle ndani, alikuwa anazunguka na kaptua tu ndani.
Wana pimpin kamera.
Kamara wapi? Sasa yule Kamara yule, we kakutana na mwenye jina mwenzie, mwite Mama Du Kamara. Mtoto wa Mudi unaambiwa kakutana na Mama Du Kamara. Yaani hiyo sasa unaambiwa yani unaambia Kamara kando na Kamara mwenzie.
Huku kamera na huku kamera.
Kamara kakando na Kamara mwenzie, unaambia hiyo inaitwaje ile wanakwambia uko na okwa au uko na
Aki na
nani akwa na okwa. Kwa hiyo sasa ile pale unaambia akwa na okwa wakandana, au sasa tunakwenda kwenye lugha fasaha, nakwambia Kamala kakandwa na Kamala mwenzie. Kwa hiyo yule Kamala alichokuwa anakifanya alamshangaa Kamala huyu vipi huyu?
na ametua Zanzibar.
Sasa yule Mamadu Kamala nimemsikiliza kwenye nilitembelea kwenye kurasa yake wa page juzi, ananiambia yani pale kama ni mvua ni manyunyu. Anakwambia kwanza ile timu nafananisha na mawembe wa uani. Kwa hiyo anakwambia kule Zanzibar wanakwambia ile maembe yashaiva. Kwa hiyo ule mwembe wa uani anakwambia hiyo Jumapili wakitoka nje wanatikisa tu maembe kama yote chini kaka. Mamadu Kamara ananinyolea mtu tena Jumapili kaka. Ndio maana unaona ile vibe unakuwa na mimi ile. Sasa Jumatatu bwana Ngwale tutakutana. Nimekwambia mtoto wa Mudi tunaona anapiga kelele kaenda Zanzibar kule kinyonge nyonge. Pala anajikaza tu kaka, siku zote mfamaji akosi kutapatapa.
Akichukua kombe unaweka wapi sura yako?
Kaka, mimi nimekwambia mtoto wa Mudi akibeba kombe lile la kafu, waje achome kibanda changu Majoe kule, walipue moto kabisa uwake.
Mzee Utopolo, ahadi zako hizo.
Nimekwambia mimi na hapa mimi na hapa mbele za Mwenyezi Mungu na serikali naomba isiingilie kati. Mimi Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Mimi nikiwa Mberekani kutoka nchini Moroko, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na Watanzania wote, na mbele ya Mama Samia Suluhu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote inayosimamia nchi hii, na kupitia Bwana Ngwale TV, siku ya Jumapili sisi wa Moroko tunakuja kumalizia kazi, na kama mtoto wa Mudi atatufunga sisi wa Moroko wakabeba kombe pale Zanzibar, mtoto Mudi kabeba kombe la Golden Nifu, nikiwa kama rais wote Tanzania, Jumatatu au Jumapili ile usiku waje wachome nyumba yangu moto, waje na petroli walipue nyumba yangu moto ile ya Majoe kule kaka. Mtoto Mudi atoki kaka, atoki kaka, atoki kaka. Mechi imeshaisha ile kaka. Kwanza kwa sababu mimi mechi zote za watoto Mudi nimewafuatilia, pira bovu aliocheza kule nchini Moroko kwetu kule, haja mfunge hapa kaka. Alafu mtu kacheza dakika 15 kamwacha mtoto Mudi acheze dakika 75 zote. Mtoto Mudi hajafurukuta jamani.
Mzee Dalali anakuambia kwamba safari hawaendi na mbuzi, wanakwenda na punda.
Yaani nimekuambia unaongea kwa kujikaza, mbuzi anapitia. Kwanza huyo mbuzi wenyewe ulipofika baharini amegoma baharini. Ndio maana unaombea watoto muda wameenda wao kama wao. Huyo dalali mwambieni kwanza, maana dalali kwanza yule anaonekana dalali wa viwanja na nyumba. Kwa hiyo yule pale anadalalia wenzie. Baba mtoto Mudi kakutana na kitu kizito. Kwa Benjamin Mkapa ashaukosa ule uwanja kaka. Watoto Mudi ingekuwa kidogo Benjamin Mkapa, waganga wote wa Tanzania wote wangeitwa pale kaka. Lakini kule kuna mashehe kaka, tunaenda kupiga takbir Taufiki kaka. Lakini kule hakuna tunakwenda kupiga Taufiki Taubibi Taufiki kaka. Ya toto la Mudi la dufuliwa ya he. Ya he lina pira ya he. Pira la tapapatu papatu ya he. Linatembezwa kita. Alafu kule sasa Zanzibar hapigi.
Yule rafiki yako Anasema yule nani yule?
Yule nani na anaitwa nani?
Nishamsahau bwana.
Nishamsahau tayari anaitwa.
Aisha au?
Aisha. Nimempigia jana anasema ataangalia angalia, maana watoto Mudi tayari washatoa onyo. Wanakwambia atake kwenda amani, wanakwambia sitafutane lawama. Lakini mwambie Aisha, asitake vurugu na watoto wa Mudi. Akae nyumbani, ashuhudie pira la uyangasule la ndugu zetu wa Berkane wanapomwangushia mtoto la Mudi Kosovo. Kaka mtoto Mudi atoki kaka. Alafu kule atupia yule.
Hivi ni Yanga yule? Yule Aisha ni Yanga.
Mimi rafiki zangu wote Yanga, nitakuwaje mimi rafiki yangu Toto la Mudi kaka? Mimi rafiki zangu wote Yanga kama kina Allen Limo, Benedict Lota, Alisante Maela, Mayunga, Mayunga, Tumaini Tumaini huko. Wote ni Yanga kaka. Kina Leona Diluzolo wote Yanga. Mimi nitakuwaje na mtoto wa Mudi kaka? Na ndio maana wana Yanga sasa hivi na furaha. Watoto wa Mudi, unaona unaongea kwa kujikazakaza. Yaani pale nakwenda Zanzibar kwa kujikazakaza. Alafu Zanzibar hatupigi ngumi zile za kibara. Kule tunabonyeza bonyenyewe, tunabonyeza kizengi. Bonyenyewe. Tunaenda kumbonyeza mtoto wa Mudi. Kule Zanzibar hatupigi ngumi za kibara zile. Kule tunabonyeza bonyenyewe. Kwa tunaenda tunambonyeza bonyenye. Laza bonye mtoto.
Mnambonyeza nani sasa?
Tunambonyeza mtoto wa Mudi Jumapili kaka. Yaani Jumatatu mauaji ya laiki bwana Ngwale. Wewe nilikwambia. Ngwale, wewe tuna simu yangu na nyumbani unapajua pale.
Napajua.
Sasa baada ya mechi kuisha saa 10 siku saa 10 unaanza mapema tu.
Saa 10.
Saa 10.
Saa 12 mechi inaisha.
Kaka, Jumatatu tutawasiliana mimi na wewe. Tena siku hiyo mimi nitakupigia simu au kama nitakuwepo karibu karibu mjini nitakwambia bwana Ngwale sasa nakuja hapa, nakuja nakwambia watoto wa Mudi naona washabeba maembe. Labda kwa bebe tende, maana Zanzibar ukikosa kombe unaweza ukabeba hata tende kwa Lunizano Tanzania bara huko. Lakini kombe la Golden Leaf kaka. Mtoto wa Mudi anakwenda kuvuna makelele kaka. Labda kama siku mbili hizi kuna usajili wameufanya hapa katikati, wameongezea baadhi ya wachezaji hapo kweli. Bebe nina Mamadu Kamala. Alafu anaenda kumkanda Kamala mwenzie. Nimekwambia tunabonyeza bonyenye kizengi bonyenye kaka imeisha ya.